Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kwa majina naitwa Emedi Abduli. Nilifika eneo la tukio nikiwa nikimtafuta mdogo wangu ili kumrudisha nyumbani. Na nilipofika eneo hili nilimkuta mtoto mmoja yuko nje ameshikilia nguo. Ndipo kumuuliza kwamba kuna watoto walipita hapa, akaniambia hakuna, ila nikamwambia kwa nini umekaa hapa nje wakati umeshika nguo? Akasema kwamba kuna mwenzake yuko wapi? Yuko ndani ya maji. Nikamwambia una uhakika kwamba yuko ndani ya maji wakati aliya kwamba maji yenyewe amekaa ametulia? Ile ndani ya kuendelea kumhoji, kuna jirani kutoka nyumba jirani hapo akawa amekuja kuchota maji. Na ndani ya kuchota maji amefika tu pale akawa amesikiza yale mahojiano ya kati ya mimi na yule mtoto. Ndipo kuja na yeye ndio kuja kuungana na sisi na akasema basi utakuwa amefanyaje? Amezama. Ndio kuanza kuwaita watu na kufanya ukombozi na kumtoa na hadi kufikia hatua kwamba kumweka hapo.
Naitwa Frank Moses Kalulu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja. Baada ya kufika eneo la tukio hapa, nilikuta mtoto tayari ameshaokolewa, yuko nchi kavu, alikuwa amefia kwenye maji. Lakini kwa maelezo niliyoyapata kwamba amefia ndani ya maji. Baada ya kuuliza ikaonekana alikuwa anafanya kazi hapa kwa baba yake mkubwa na marehemu. Sasa baba yake alipoondoka aliwaacha akiwa yeye marehemu na kaka yake mdogo. Aliwaacha hapa wanaendelea kufanya shughuli za tofali. Baadaye alivyoondoka yule mtoto mdogo akaona aingie ndani ya dimbwi hilo aoge. Kutaka kuoga, hatimaye hakutoka akawa amefariki.
Anastasia Martin,
Marehemu alikuwa nani yako?
mdogo wangu.
Ulipataje taarifa?
Nilikuwa nyumbani tumekaa
Saa ngapi?
darasa 8, akaja anko wetu ambao wa mwisho, akaja akasema kwa fundi ametumbukia kwenye bwawa. Akasema sasa amekufa au? Akasema lakini hatujajua, lakini tuende tukamuone kwanza. Kuja tukaenda mkuta mama yake analia, akafariki mdogo wetu.
Alikuwa anasoma?
Bado.
Naitwa Philibert Kanoni, ni mkazi wa hapo Simbua kwa Mkumbo. Fika muda kama wa saa 6 nikawa nimepigiwa simu, basi nikawa nimekuja mpaka hapa. Baada ya kufika hapa, nadhani mpaka saa hizi sijaelewa ni kipi ambacho kimetokea na kipi ambacho kimeendelea, kwa sababu hakuna nielezea jambo lolote lile zaidi ya kusema mtoto wake ametumbukia mwenye maji na kupoteza uhai wake.
Mimi kwa jina naitwa Juma K. Gogomoka, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mnazi Mmoja E. Hili tukio limetokea nikiwa shambani, nilipigiwa simu na wananchi wangu. Wakaniuliza, mjumbe uko wapi? Nikamwambia mimi niko shamba. Wakadai bana, njoo haraka sana hapa kuna mtoto kadumbukia kwenye maji. Nikawauliza, je, mmeshamtoa? Wakasema ndo hapa tuko kwenye process za kuhangaika tumtoe tuangalie kama atakuwa ni mzima au ameshakufa. Nikamwambia basi fanyeni hiyo kazi, mimi niko njiani nakuja. Nilisitisha shughuli zangu zote, nikaanza safari ya kuja sehemu ya tukio. Nimefika sehemu ya tukio nikakuta tayari mtoto ameshamtoa kwenye maji na tayari ameshapoteza uhai wake. Tukawa tumepiga simu zimamoto. Zimamoto wakaniuliza sehemu ya tukio liko wapi, nikawaeleza. Wakauliza yule mtoto bado yuko ndani ya maji? Nikamwambia hapana, mtoto tumeshamtoa. Basi wakadai wako njiani wanakuja. Kwa mpaka sasa hivi tunasubiri zimamoto wafike. Wanaomba tu hao wafyatua matofali waache tabia kwa wanawapa watoto vivi senti vidogo vidogo, kwa sababu ndo vinasababisha. Kwa sababu mtoto anapomwambia aje akuangue tofali au aihamishe tofali ilipo kwenda sehemu anapoenda kupangia tanuru lake, anamlipa kila tofali shilingi 5. Sasa ile watoto inawapa motisha kwamba na wenyewe wapate pesa. Ndo matokeo yake mnamwacha mtoto sehemu ya tukio, wewe mkubwa unaenda tena kwenye shughuli zingine. Madhara yake ndo kama haya. Ushauri wangu kwa jamii ni kwamba waache kuwaruhusu watoto wao kwamba mwanangu katafuta wewe chochote ili ukanunua hata vitumbua, mandazi. Wawadhibiti watoto. Kukicha asubuhi hakikishe mtoto haendi kwenye madili, maana wao wanaita ni madili kwenye tofali, kwamba tuko kwenye madili. Yale madili ndio yanasababisha matokeo kama haya yanatokea. Bora wangewaruhusu watoto wa kuanzia miaka 13 au 14 na kuendelea, lakini wa miaka 5 6 kwa kweli inatupa shida sana.
Naitwa Paul Mtani Masungwa FC, yani Fire Constable. Kwa Tukio kama hili sisi tunachozungumzia sana ni kuwasisitiza wananchi wanapopata matukio kama haya basi watoe taarifa kwa muda wa mwafaka. Kwa mfano hapa kwa uhalisia inaonekana tukio huenda limefanyika muda wa saa 6, lakini ndio tumepata taarifa sasa hivi saa 11. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba wananchi bado uelewa uko chini, japo tunajitahidi kuendelea kuelimisha. Na ukizingatia hapo yupo mwenyekiti, yupo mjumbe, lakini bado wamechelewa kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi tunachozidi kusisitiza ni wananchi wawe karibu na sisi, na namba yetu inajulikana 114 kwa ajili ya mawasiliano, na sisi tutawahi eneo la tukio kwa muda wa mwafaka. Mwenyekiti, serikali ya mtaa wajaribu kuangalia haya mashimo yanatakiwa yafukiwe na kukaa na watoto wao kuwaeleza, maana sasa hivi watoto wanatoroka. Kwa hiyo cha msingi ni jinsi ya kuwaelimisha, kuwaeleza kwamba bana kuna 1 2 3, lakini pia wao kama uongozi wachukua hatua kwa ajili ya kufukia haya mashimo, na sisi tumejaribu kuwaeleza ili kuweza kupunguza hizi changamoto kama sio kuzimaliza kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Eki Agustino Damiano. Hili dimbwi mimi hapa ni jirani. Huwa tunateka kwa ajili ya matumizi ya kumwagilia mwagilia mboga. Ila huwa asilimia kubwa tunakinga watoto wanaopenda kuja kuchezea huku kwa ajili ya kuja kufanya madili yao kwenye matofali. Tukiwaona tunawafukuza kwa sababu tunajua ni dimbwi baya. Sasa leo mimi sikubahatika kushuka huku, nimekuja tu nasikia tu kelele, wanapiga kelele kwamba kuna mtoto amezama humu. Ndio kakimbia kuja huku kukuta kweli mtoto amezama. Tukaendelea kupiga kelele, ndo wakajitokeza watu ndo kumzamilia mtoto.
Naitwa Veronica Kiseo. Mie kwa kweli, kwa ushauri wangu kwa wazazi ambao wanafahamu au wanawaagiza watoto kuja huku maeneo kama haya, wafahamu kabisa ni mazingira ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa wanawakatalia watoto, au kama ni watoto ambao sio wasikivu, maana huwa kuna watoto watukutu ambaye anaweza akaja bila mzazi kufahamu. Tujitahidi tu wazazi, unapoona mtoto haonekani mazingira ambayo ni ya nyumbani, basi unajitahidi kufuatilia eneo ambalo labda unaona ni hatari, ujue mtoto wako yuko wapi.
Kama unavyoona wananchi wameweza kuzungumza ya kwao, lakini tahadhari pia tuzichukue. Na hapa hatimaye pia jeshi la zimamoto na uokoaji wameweza kuja kuchukua mwili na kuendelea na shughuli nyingine. Tahadhari ni muhimu, kama mzazi unatakiwa kuchukua tahadhari, lakini pia kama serikali ya mtaa pia maeneo hatarishi kama haya takiwa yafukiwe ili kupunguza kama si kuondoa kabisa matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kama haya. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu Site TV TZ.